Wakati tumeenda Nigeria ndo nilinunua. Tulivyokuwa tumeenda Nigeria. Kipindi kile tulivyoenda Nigeria ndo nilinunua seti nzima.
Na unazo mpaka leo?
Nazo. Nayo nilinunua nyingi.
Shilingi ngapi kwa hela ya Tanzania?
Kwa hela Tanzania nilitumia kama 130,000 hivi.
Na makeup yako kiboko, kwa sababu mimi naonaga hata ikiwa kwenye pilika pilika haichuji.
Ni kweli, kwa sababu kipindi kile sasa nilikuwa nimejichubua sasa mwili mzima. Ilikuwa inaendana. Sasa hivi nimepunguza kidogo.
Unatumia muda gani pia kupaka? Yaani mpaka unasema ehe, hapa nimepaka sasa nimependeza, nitoke.
Wala sio muda mrefu sana, kwa sababu wenyewe kule wale Waarabu walinielekeza jinsi ya kupaka, unatumia hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Tulikuwa na msanii mmoja sitamtaja jina, wa kike ambaye tulienda naye. Ndo alinisaidia kuchagua.
Na imefika hatua hauwezi kutoka bila makeup bila shaka.
Siwezi.
Yaani unaona kabisa nikitoka bila makeup kuna kitu kimepungua.
Siwezi. Siwezi.
Hata nyumbani ni hivi.
Nyumbani nakaa bila makeup. Kutoka ndo nyumbani wameshanizoea, mpaka pale mtaani washanizoea bila makeup. Lakini kama natoka nje na nyumbani kwangu sehemu ya mbali napaka.
Uwanja unaitwaje huu? Kuna ile sina mume sijui nini huu unaitwa.
Mimi napaka tu, sijui kama sina mume au na bwana au sina bwana. Sijui.
Hongera bana kwa kazi unayoifanya.
Umepakwa kusema huu hapa, huu nimeupaka mimi. Nishapitwa na wakati.
Na kuna huu wa machoni una huu.
Wa machoni mimi sijapaka wanja. Sijapaka. Ndivyo nilivyo, sijapaka wanja.
Umependeza sana, unapendeza.
Asante. Asante.
Mimi mwenyewe natamanigi nikwambie siku nilikuwa na shughuli. Nitakuja na mama Manji na mimi nipake kidogo.
Asante, asante.
Nipendeze. Hongera kwa kazi unayoifanya.
Asante, nashukuru Mungu.
Ulianzia Arusha eh?
Fanya shughuli Arusha kivipi sijakuelewa.
Yaani ulianzia Arusha pia ulikuwepo?
Tumeanzia kwa Mwigulu Nchemba, tukarudi tukaenda Azam, tulipotoka Azam tukaenda Arusha, Arusha tumerudi hapa.
Leo ni Yanga na Mtibwa hapa. Wengi wanasema kwamba hivi sasa Yanga kuna namna kiwango sio kizuri sana kulinganisha na mechi za huko nyuma. Ni kweli kwa namna ambavyo ukitazama unaona pengine Yanga yangu hii ya sasa hivi bana kuna kitu kimepungua.
Yanga iko vizuri jamani. Kuna Faridi Musa pale achezi. Akicheza, atacheza vizuri. Kuna watu
Unatamani kumuona Faridi?
kwani sitamani mchezaji wangu? Faridi Musa ni mchezaji wangu ambaye amesajiliwa na Yanga na ni mfanyakazi wa Yanga. Kwa hivyo sio huyo tu. Na Babu Kaju yupo pale naye vile vile naye ni mchezaji wa Yanga. Kwenye Yanga wapo wachezaji wengi tu ambao wameshavizoea viwanja kama hivi. Sina hata mashaka.
Ni mipango ya mwalimu kwamba labda hawa walionao ndio ambao wanawahitaji au kina Faridi hawahitaji.
Hapana. Atawahitaji tu wote wale waliotoka Zanzibar, wale atawahitaji tu. Wale wote ni wachezaji wa Yanga na watachezea Yanga na ndivyo nani tena wale tena ndio wazuri. Ambao hawajacheza mechi ngumu ngumu, wale ndio wazuri.
Kwa maana hiyo kuna kitu kocha anakikosea, si ndio?
Anakikosea, lakini mimi nilivyomuona amezoea sana baadhi ya wachezaji, wengine hajawazoea vizuri. Lakini itaenda mwisho atawazoea. Sasa kama wale wengine wanaumwa atabidi afanye nini? Atawachezesha tu. Na leo lazima niondoke na pointi 3.
Wagumu mama.
Nani kasema wagumu kwa nani? Wagumu kwa nani? Mtibwa mgumu kwa Simba aliotoka naye draw. Mtibwa anamweza Simba. Simba ametoka naye draw, sio mimi. Sio mimi.
Kipigo.
Sio type yangu kabisa, Mtibwa type ya Simba.
Mpira unadunda.
Hauna dunda eh? Hapana. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Leo natoka na point. Leo natoka na point. Iwe goli moja nitatoka na point. Iwe goli mbili nitatoka na point.
Manji unajiamini?
Najiamini kwa sababu timu yangu naijua, timu yangu mimi naijua.
Mwisho wa siku sio katoka hapo na
Nazunguka na timu kila sehemu, South Africa nipo, sijui wapi nipo. Yaani mpaka kama ukuniona kwenye basi ujue Mama Manji anaumwa tena yuko Tilalila. Kwa sababu mpaka wanangu hata kama naumwa naambia haya Yanga anacheza mimi naenda. Nitakuja tu kwenye Yanga. Nitalala lakini nitakuja na watoto nimelala. Zanzibar kuna siku nilikuwa naumwa, nimelala lakini wanangu nimewapigia simu, niwatumia nauli wamekuja, mimi nimelala hapo hapo kwenye nani. Na jioni nimeingia kwenye mpira huku naumwa.
Yanga.
Kwa hivyo moja kwa moja naiamini timu yangu, naiamini.
Mama mkubwa.
Naiamini timu yangu, timu yangu aliyosajili Engineer Hersi Said naiamini vibaya mno.
Mbona wanasema kwamba kuna namna usajili aliyofanya injinia umebuma?
Hao wanaozungumza hivyo wanalao jambo.
Kina Okello.
Wanalao jambo. Okello mbaya.
Lakini hajafanya vizuri sana.
Hajafanya vizuri, walitaka fanya nini? Wabebe mgongoni. Hao walitaka watongoze. Labda inawezekana hilo. Kwa sababu mimi sijaliona Okello hajafanya vizuri kivipi? Ana pasi, anampigia mtu na mtu anafunga. Wanataka nini? Wanachokitaka binadamu ni kitu gani? Wanataka ibebe Yanga mgongoni kupita kiasi. Okello mchezaji mzuri sana.
Waache kufanani.
Na toka amefika hapa Okello anacheza mwanzo mwisho. Umemsikia anaumwa? Umemsikia kuna mechi hajacheza? Umemsikia amekuwa kama madunduka wanavyoshindwa kuna nini? Kumaliza pasi ya mwisho.
Kwani wanashindwa?
Wewe goli naenda kupiga napita ukuta kwa nani unagonga ukuta? Au hujaona?
Sijaangalia.
Hujaangalia? Siku moja huo unakaa uangalia alafu utakiona ninachokiongea mimi.
Wanasema kwenye ubingwa pale mpo kileleni sawa wananchi, lakini kuna namna mnatetemeka mkiangalia balaa
Nani akinishuka? Nani wa kunishusha? Au wanaopumzika wanaiogopa, wanaogopa kucheza na TRA? TRA wanaiogopa. Wanaiogopa TRA. Haya, na wale watu wa Tanga nao Coast wanaiogopea nini Coast? Wamebaki na mechi mbili. Kwa nini waende kucheza na Coast? Kama wenyewe wanaume waende Tanga wakacheze na Coast. Kwa nini wanamuogopa Coast? Wanamuogopa Coast kwa lipi? Kwa nini hawaendi Coast wakacheza na Coast? Msimu umepita wa kucheza na Coast, wanamuogopa. Wanaahidi tu ngojea, wanarusha. Na hivi baba yao wanavyowabeba sasa.
Mvua ilinyesha.
Na Coast nao mvua ilinyesha. Kwa Coast mvua ilinyesha?
Ratiba
Kwa Coast mvua ilinyesha, bado hujanijibu. Amebaki na mechi mbili alafu ndo acheze mzunguko wa pili. Kwa Coast mvua imenyesha?
zinaita.
Ratibu zimeingiliana, anafanya kazi gani? Ana ratiba gani? Anacheza kimataifa, ana ratiba gani? Anacheza ligi gani? Amekaa tu huko wanapiga story, wakija kucheza. Yaani ingekuwepo Yanga ndo anacheza hivyo kwa wiki nne ndo anakuja kucheza mechi. Saizi niko mbali sana. Saizi niko mbali sana.
Asante mama. Asante. Kila la heri.
Mwambie acheze na Coast, asimogope Coast, akacheze na Coast. Waambieni wakacheze na nani, na TRA. Sio TRA anamuita Dar es Salaam njoo tucheze mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza wameucheza lini mpaka wakacheze mzunguko wa pili? Si vichekesho hivyo.
Asante mama.
Hawajui hata kazi zao wanazozifanya.